Si ni kweli? Hapo awali walikuwa wanamkejeli, wanasema anachangia makanisa, aliwacha ama akaendelea? Si aliendelea? Na sio ndo mpangilio sisi wote tunafaa tufuate, si ndio hiyo? So mimi kwa sababu mimi ni mfuasi wa rais na mimi nafuata rais nyayo zake. Akienda left, mimi naenda left. Akienda right, naenda right. Na ametufunza mambo mengi. Kwa kuwakaribisha katika kaunti ya Nairobi, tumezungumza kidogo na rais. Saizi naona mnasikia. Tumezungumza kidogo na rais wetu. Kama gavana wenu, mimi nitawatafutia shamba eka 5. Tutatafuta shamba 5 acres Nairobi County. Na mimi namuomba rais awajengee kwa hiyo shamba. Sio itakuwa kukaribishwa vizuri? Mumefurahia hiyo? Sio ni vizuri? So Your Excellency, kazi yangu ndio rahisi. Yangu ni kutengeneza karatasi, kutengeneza allotment, ku identify the place. I will hand over that to you. Na rais wetu najua kuwajengea, si yeye anajua ujenzi. Mumeona manyumba anajenga, mahospitali anajenga. Headquarter ya Archdiocese ya Nairobi ijengwe na rais wetu William Samoei Ruto. Your Excellency, vijana walikuja hapo wakaongea. Huyo youth leader ako juu sana. Na akasema ukicheza kama wewe watacheza kama. Sasa mimi si nimecheza kama mimi. Eh? So pia nyinyi mtacheza kama na ishakuwa. Hiyo ishakuwa, si ndio kweli? So that one we will process within the next few days. Na mtanipatia somebody, patron na chairman. Asante sana pia women leader. Sisi tunafurahia mambo ya wamama kwa kanisa and we are there to support you. Kwa sababu tumezindua Archdiocese ya Nairobi leo, tutashirikiana na wamama na vijana na pia wazee. Na mkitembea Nairobi, mkitembea Nairobi mjisikie mko nyumbani na mjisikie mko kwenu and nobody can tunya you. Na mtu akiwauliza nani aliwaambia hivyo? Gavana wa Nairobi. Si ndio hiyo? Hakuna mtu atasumbua. Ya mwisho, bishop wetu ametuhubiria vizuri sana. Amesema kwanza lazima uwe na maono. Na ukishakuwa na maono na umeyaandika, uyapeleke kwa Mungu. Because Proverbs 16:3 alisema, it was 16:3. Lay your plans before God and he will establish you. Na ukisoma from 16:1 inasema that man may plan, but the final outcome, matokeo ya mwisho huwa ni ya Mungu. God is the one who determines the final outcome. No matter what any man says, no matter what other report is there, God's word is the final word on your life and on your destiny. Na mimi nashukuru kwa sababu yale maono ambayo tumekuwa nayo na watu wa AIPCK, mimi nawashukuru sana. Ndamushokeria ngatho kubwa sana, kwa sababu hata mimi kuwa gavana wa Nairobi, watu wenu wengi walichangia, tukawa na maono, tukayaandika, tukapelekea Mungu. Kuna yale tumeshayatimiza. Leo hii watoto wetu wote wanakula kwa shule zetu kwa shilingi 5 peke yake. Hiyo ni maono tuliandika na tumemaliza. In fact, Your Excellency, we will invite you. We have done now, we will be celebrating 68 million meals tangu tuanze, tangu uzindue. Yaani ule hustler ambaye hana, ameenda kutafuta, anajua kwa shilingi 5 peke yake mtoto wake ako na chakula na hatakuwa njaa. Hiyo tulimaliza. Ya pili, tuliomba tuongeze maji. Karibu sana Mheshimiwa Muratha na Alice. Karibuni. Karibuni sana. Ya pili, AIPCK oye! Tuliomba mambo ya maji, tukashirikiana na rais kwa sababu idadi ya maji Nairobi ilikuwa haifiki na bado haifiki.
Lakini kuna kiwango ambayo tuliweza kufaulu tukaongeza. Saizi pressure imeongezeka katika jiji letu, kuna maeneo hawajaipata wameanza kupata, na tunaendelea kufanya hayo. Ya tatu, kwa mahospitali yetu ambapo sasa tuko na ma CEO, tulikuwa na shida kubwa sana. Kila siku tulikuwa tunasikia story ya Mama Lucy, story ya Pumwani watoto wameibiwa, story ya sijui Mbagathi. Siku hizi mambo imekuwa shwari, na nashukuru rais wetu kwa sababu ya kusisitiza mambo ya Social Health Authority. Na hiyo Social Health Authority kuna wale walisema haitafanya kazi, saizi wanasema inafanya, lakini na itaendelea mpaka ive kabisa 100%. Tumpigeni rais wetu makofi. Ile imebaki katika jimbo letu la Nairobi, kwa sababu pia mabarabara tunashughulikia. Saizi ukitembea Nairobi nzima mabarabara yanatengenezwa, drainage inaongezwa, na hiyo ni kazi itaendelea na tunashirikiana vizuri. Ile imebaki tu ni jambo ambalo sisi kama county government na wananchi wa Nairobi lazima tutashirikiana, na hiyo ni jambo ya usafi wa jimbo la Nairobi. Cleanliness is next to godliness. Si ni kweli? Cleanliness is next to godliness. Karibu Mheshimiwa Ichung'wah. Na najua viongozi wenu wamefika, nitawatambulisha. Mungu alijua kwa nini mimi tulicheza hivi, si ndio hiyo? Na naomba mnisikize. Nairobi ndio capital city ya taifa letu, si ni kweli? Ndio sura ya Kenya. Zile shida ambazo zilikuwa za mazingira zilikuwa ni shida, changamoto kubwa sana. Ya kwanza, kulikuwa hawana wafanyikazi. Mara ya mwisho kuandikwa ilikuwa 87 wale wa kufanya mambo ya usafi. Saa hizi na tumewapatia mabarua ya permanent vijana 4,000 wameandikwa kazi Nairobi County kama Green Army. Ya pili, tulikuwa hatuna equipment, tumenunua nunua, sasa tumeweza kupata na tutazidi kuongeza. Ya tatu, hela zilikuwa hazitoshi. Tuko na mpangilio thabiti sasa, kwa sababu vijana wakiokota takataka waweke kando ya barabara ikauke, unapata pesa, ikichelewa gari haina mafuta. Tumepata njia ya kuitatua na nashukuru Rais juu tunashirikiana pia na yeye. Hiyo itakuwa mambo la zamani, lakini wananchi lazima pia tushirikiane. Your Excellency, juzi nilikuwa mahali kwa soko hapa tu Roysambu, na kwa hiyo soko mama mwingine rafiki yangu mzuri sana ambaye anauza maembe, machungwa, vitunguu, akaniambia, "Gavana, tunakupenda, asante kwa kuja hapa, lakini mbona kuna takataka?" Nikamuuliza, "Takataka gani?" Akanionyesha mbele ya duka yake maganda ya maembe, machungwa na vitunguu ambaye yeye mwenyewe anauza. Kamuuliza, "Jameni, hii uchafu ambao unaniuliza mbele ya duka yako, ni ungwana nitoke City Hall nije niokote ama tushirikiane? Si ni muhimu tushirikiane? Everybody must also play their part. Your Excellency, barabara ambao umekuja nao ukiangalia utaona kuna magunia ambayo imewekwa hapo, uliona ukija, ya takataka. That is an agency called KeNHA ambao wameshughulikia barabara, they collect but they don't pick it. Na kuna contractor ako na kazi hiyo. So I ask you to help me also. Barabara za KeNHA, barabara za KURA wafanye zao, Green Army tufanye zetu, Nairobi iwe safi vile inatakikana. Jimbo letu lazima iwe safi. Kuna wale ambao wanaitwa private providers, na lazima niseme hii. Kuna maeneo tunasafisha, Green Army wanaokota in 2 hours. Wewe mtu wa Nairobi umelipia takataka, kampuni anakuja anamwaga kwa barabara. Hiyo ni ungwana kweli? Na anajua anafaa afike hadi Dandora. So we will not relent until our city is clean, the green city under the sun. Ya mwisho, Your Excellency, mambo ya mataa leo umezungumzia, and I want to give you an idea. Juu nimezungumza juzi na waziri wa Kawi, nimezungumza na EPRA, nimezungumza na Kenya Power. Watu wa Nairobi, ukiangalia bili yako ya stima, because we need 70,000 more lights in the city. Juzi tukiwa na Waziri Murkomen tuliangazia mambo ya wizi wa nyaya za umeme na mataa, watu wanaiba ili wafanye uhalifu, na tukakubaliana tutakuwa na kitengo cha polisi. But when you look at our power bills in Nairobi, na tutakuomba, na afadhali nimefurahi leader of majority ako hapa, 3.4% of the tariff ambayo tunalipia Ni ya rural electrification. Mtu wa Nairobi analipa stima na analipia ya ushago, alafu nje anatoka ananyongwa juu hakuna stima hapo nje ya kwake. Tunaomba that percentage for rural electrification for the cities, let us put it on street lighting. We do street lighting across the city with that same amount is what we need. Bili ya Nairobi kila mwezi ni 8 billion ya Kenya Power. If you get that percentage, we will light our city in the quickest time possible because it must be paid for. Na wale nimezungumza nao wamesema it is a good idea, lazima tuje kwako. It does not need an amendment on the law because it is the same tariff. Because mtu wa Nairobi haifai kuwa anapigwa nyongolo, ananyongwa, sisi tunasemanga nyongolo, anapigwa nyongolo nje na amelipa stima, hiyo stima imeenda kwa Kamket Baringo, ama imeenda Elgeyo, ama imeenda Mombasa ama Kilifi. So those are the only things we ask you. But we want to thank you. Nataka tupigie rais wetu makofi. Rais wetu amesimama na sisi. Amesimama na sisi na ametuonesha uongozi. We will do our part kwa sababu tuna hayo maono, tumeandika hayo maono, tumepeleka kwa Mwenyezi Mungu, tumeona vitu zikiiva zikiingiana. The Bible asks, whose report will you believe? I will repeat, I will believe the report of the Lord. Ya mwisho, AIPCK, Nairobi Diocese. Tafadhali, kuna wale wamekuwa wanaenda AIPCK mbali, kujeni Nairobi. Tunaomba mje Nairobi. Pahali tutapata shamba, mchukue wakati imepatikana, msingoje ujenzi ikamilike. Mchukue, mwanze na hema, muwe hapo. Lakini najua rais wetu ni chap chap. Msicheze na huyu boss. Ataijenga haraka, lakini muwe hapo, take possession of that which is yours. Nairobi tuko na makabila mengi. Na Nairobi hakuna shida ya kabila moja tofauti na kabila lingine. Watu wa AIPCK ni watu walipigania uhuru ya Kenya hii. Watoto wa Mau Mau. Si ni kweli? Lakini Mau Mau original. Si Mau Mau ya kugawanyisha wa Kenya. Mau Mau walipigania uhuru ya area moja tu ya Kenya ama ya Kenya mzima? Si ni ya Kenya mzima? Mau Mau walipigania uhuru wa Nyeri peke yake ama ya Kiambu peke yake? Si ni ya Kenya mzima? So kama wewe ni Mau Mau halisi, mtoto wa Mau Mau halisi, utataka umoja ya Wakenya. Jamii yetu iko pote Kenya, katika taifa nzima, tuko kila mahali. Sisi Nairobi tumesema hatutakubali siasa ya kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. In Nairobi no entry. Nairobi no entry kwa ukabila. Na najua kanisa la AIPCK inasimama na sisi kwa msemo huyo. Si ndio hiyo? So mimi nawaomba, tumewaona, tutawajulisha. Tutawajulisha wote. Na karibuni viongozi kutoka Kiambu County. Mnakaribishwa Nairobi. So mimi nawacha na maneno matatu, kwa sababu najua mmetoka maeneo mbalimbali. Si ni kweli? Kabla ya kupanda basi, Kangara ameniambia ameleta basi 10. Na najua wengine wameleta zaidi. Lakini kabla ya kurudi Kiambu, Nyeri, wapi, tafadhali tafuta hoteli yoyote hapa area hii. Sawa sawa? Utafute nini? Hoteli. Uingie kwa hiyo hoteli. Uombe ugali, ingoho, nyama, soda, kahawa ile chairman alisema, ukule na ukunywe. Ukiulizwa bill, useme governor wa Nairobi Sakaja Arthur Johnson amekutuma. Sawa sawa? Wakati wanaleta bill utasema nani amekutuma? Na useme kwa sababu anatupenda hivyo, utalipa bili yako wewe mwenyewe. Tuko na leader of majority ambaye amekuja na viongozi, nitamwalika ili atutambulishe wale amekuja nao. Karibu sana Mheshimiwa Kimani.